Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tutaendelea kuelimishana darasa mbalimbali, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah, ndugu yangu Muislamu, leo nitakupa somo hili, nenda kalifanyia kazi inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, iyyakum walhasad fa innal hasad yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar al-khatab. Mtume anasema jiepusheni sana na hasad, kwa sababu hasadi inakula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni. Kwa hasadi ni kitu kibaya sana, tujiepushe sana na husda. Na watu wengi sana wamekuwa wakifanya na husda kwa sababu ya mali, wanafanya na husda kwa sababu ya kuzidiana elimu. Hata masheikh wanahusudiana, hata majirani wanahusudiana. Ndio maana Mtume anasema katika hadithi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Sawa, mtu atakayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume na akaamini siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Lakini pia Mtume akasema muogopeni sana, ogopeni sana kumfanyia ubaya jirani, kwa sababu jirani ni mtu mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanahusudiana kwa sababu ya majirani, wengine wanajipata, wengine hawajipati. Kwa nini nyumba yake ina rangi, yangu mimi haina rangi? Kwa nini kanunua gari, kanunua Vespa mpya, kanunua pikipiki mpya, yangu mimi sina? Wanahusudiana. Kwa hasad zipo za kila aina, makazini huko, maofisini kuna hasad. Lakini Allah anasema kwenye Qur'ani, wa in tasbiru wa tattaqu, mkiwa na subra na mkimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yaghurrukum qaiduhum shay'an, hayatokudhuruni vitimi vyenu na kitu chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, Mwenyezi Mungu anajua yale yote yaliyokuzungukeni. Kwa hasadi zipo, husda zipo nyingi sana, na watu wanafanya na husda mara nyingi sana, na Mwenyezi Mungu tumuombe sana atulinde na hasadi. Kwa inshallah, soma Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, soma mara 7, soma qul a'udhu birabbin nas mara 7, Ayat Kursi mara 7 na Suratul Fatiha mara 7. Unapotaka kulala soma sura hizi: Falaq 7, Nasi 7, Fatiha 7 na Ayat Kursi mara 7. Ukimaliza kusoma sura hizi, jipulizie katika viganja vyako vya mikono usiku kama hivi, kisha jipanguse mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Kwa uwezo wa Allah utalala ukiwa upo vizuri kabisa na hutoguswa na hasidi yote. Narudia tena, chukua viganja vyako vya mikono, sawa, vikamate kama hivi. Kwanza soma Fatiha, Falaki mara 7, Nasi mara 7, Ayat Kursi mara 7 na Fatiha 17 mara 7. Ukishasoma sura hizi 7 7, Fatiha 7, Falaki 7, Nasi 7, Ayat Kursi mara 7, kisha jipulizie kwenye viganja vya mikono kama hivi. Kisha baada ya hapo jipanguse kuanzia kichwani mpaka miguuni wakati wa usiku unapotaka kulala, kisha lala na udhu. Kwa uwezo wa Allah hakuna mtu yote mbaya atakayekugusa, na Mwenyezi Mungu atakupa ulinzi mpaka asubuhi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi, tumombe Allah tufanye wepesi, na usisahau kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, kwa sababu ina faida kubwa sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.